Maana nchi yoyote msingi mkubwa ni elimu. Ukikosa elimu basi taifa hilo ni rahisi sana kutawaliwa kifikra. Sasa Profesa, karibu sana kwa ajili ya kuongeza jambo.
Asante. Asante. Sio wala jambo jingine, wakati nimeambiwa wakati naongea hapa, labda nilighafilika, nilieleza mikopo ya elimu ya juu. Nimeambiwa nilisema ilitoka bilioni 464 mpaka bilioni 9. Nilikuwa namaanisha kutoka bilioni 464 mpaka bilioni 916.7.
Msingi imara wa maendeleo endelevu wa taifa lolote lile ni mfumo wake wa elimu wa hiyo nchi husika. Hiyo sentence wala haihitaji marekebisho wala haihitaji discussion. Taifa lolote unaloliona, mfumo wake wa elimu ndio umelifanya ukawa hivyo. Tuzungumzie mataifa ninayopenda kuyasifia, China, Urusi. Sasa waziri wa elimu alikuwa na mkutano na waandishi wa habari kuwapa maelekezo au taarifa ya mfumo mpya wa elimu ambao Tanzania inabidi tujiandae nao. Kwa maelezo ni mfumo mzuri sana, nimeupenda, na waziri amechambua vitu vingi ambavyo nilikuwa naviwaza mimi binafsi, kwa sababu mimi ni mojawapo ya watu ambao huwa naishi kwa research na kwa kujiuliza vitu na kuvitafutia majibu. Ndivyo ninavyoendesha maisha yangu. Sasa unaweza ukajiuliza nini tofauti ya Tanzania na China? Achana na population kimaendeleo. Au wengine watakwambia sijui mwaka fulani Tanzania na Thailand, sijui Singapore tulikuwa sawa. Ni kitu gani kilitufanya wakatuacha? Mfumo wa elimu ambao unajua, nikisema mfumo wa elimu kuna wengine tutakuwa tunawaacha. Unaweza ukawa na mfumo wa elimu ambao ni mbovu, watu wanafaulu kwa hizo namba, sijui na division 1 ya 3, sijui na division 1 ya 7, lakini ni mfumo mbovu unawaandaa watu katika njia isiyo sahihi kulingana na maisha ya sasa. Sasa waziri ameeleza vitu vingi sana vizuri, nimevielewa. Namna Watanzania wanatakiwa waanze kusambaa sehemu mbalimbali duniani wakatafute maarifa ni kitu kizuri sana. Tulichelewa, maana hiyo ndio method wa China wameitumia. Wa China na Wahindi wanatumia methodi hiyo kusambaa sehemu mbalimbali duniani na kurudisha yale maarifa nyumbani kwenda kusaidia watu wa nyumbani. Sasa tofauti ya India na China kwamba China wana JKT, manake maarifa yatarudi kwenye mfumo wa JKT. India wana democracy. Umetoka kwenda kujitafutia, umepata ni chako, potelea mbali. Ndio maana unaona wataalamu wengi wa India wamenasa Marekani kwa sababu wanapigania maisha yao. Sawa kama waziri alivyosema, kuna baadhi wamerudi nyumbani wakaanzisha vitaasisi, Silicon Bay niseme kiwanda cha teknolojia, lakini kwa talenti ambazo India inaziacha nje ya nchi, zile talenti zingekuwa zinarudi, hakika India ingekuwa kama sio kuishinda China, basi wangekuwa sawa na China. Kwa sababu kwa haraka haraka mimi naonaga kama vile Wahindi wana talent kuliko wa China. Tuache hicho. Sasa kimaelezo, waziri ameongea vitu vingi vizuri. Kwa mtu ambaye hujapata hayo maelezo ya waziri, nimekuwekea link kwenye description, bonyeza hapo utaenda kwenye hiyo hotuba ya waziri, ni ya lisali 1.5 hivi. Ameongea vitu vingi zuri sana vya msingi, nimevipenda. Elimu yetu inakwenda kuwa elimu ya msingi inakuwa ni miaka 10. Tumechelewa sana. Kwa sababu kihalisi serikali inatakiwa ikusomeshe mpaka darasa la 12. Yaani serikali inatakiwa ikusimamie upate elimu mpaka darasa la 12. Hapo serikali inakuwa haidaiwi. Nchi nyingi duniani zinafanya hicho kitu. Binafsi nimshukuru Mungu, mimi nina elimu mpaka darasa la 12. Maana yake nina elimu yote ya msingi, naweza nikapelekwa sehemu yote duniani, nikapambana nikaishi. Yaani siwezi kwenda sehemu nikashangaa. Kwa nini nashangaa kwa wakati I learned everything. Ndio raha ya elimu. Maana yake elimu ni kama kufunguliwa kitambaa cheusi machoni ukaona kwa usahihi mambo duniani. Sijui nitumie mfano gani. Elimu ni kitu kikubwa sana. Ndio maana sometimes huwa na reflect wakati mama ananiambia niende shule na mimi sitaki. Vipi ningekataa nisingeenda shule? Kuna vitu vingi sana vinazunguka kwenye akili yangu. Sasa elimu ya msingi itakuwa ni miaka 10. Maanake unaanza darasa la kwanza, ukifika la sita, maana elimu ya msingi ile tulizoea tuliosoma sisi ya zamani ilikuwa darasa la 7 ndio unamaliza la shule ya msingi. Kama umefaulu utaenda form 1 mpaka form 4, kutoka form 4 utaenda 5 na 6. Sasa kwa sasa unatoka darasa la kwanza, ukifika la sita Utapitiliza mpaka form 4. Maanake elimu ya msingi ile ya msingi ya zamani inaishia la sita, kutoka la sita. Kingine marekebisho ni kwenye somo la Kiingereza. Nimependa sana kwamba Kiingereza kitaanza kufundishwa kuanzia darasa la kwanza, ni vizuri. Kuna yule msijui ni Msukuma yule alikuwa analilia Kiingereza tusifundishwe, takujibu mbeleni wewe Msukuma. Sasa kingine ambacho waziri amekizungumzia ni swala la somo la biashara. Watu wanatakiwa wafundishwe somo la biashara mapema. Very good. Safi kabisa. Hilo wala sina shaka nalo. Kingine alichokizungumzia ni somo la uraia, historia ya Tanzania. Kama vile waziri, kama unanisikilizaga kwa mbali, kwamba tunahitaji watoto wetu wafundishwe, nitumie neno kali, wabakwe akili zao, wajue thamani ya nchi yetu kihistoria, wajue mashujaa wetu. Sio mimi akili yangu ilibakwa kwamba eti Nyerere alifeli, Jomo Kenyatta alifaulu, sijui Mandela alifaulu. Tuambie watoto wetu kabisa, Mandela aliuza nchi nzima, Jomo Kenyatta aliuza nchi nzima, sisi Nyerere hakuiuza nchi yetu. Hicho lazima tuwaambie watoto wetu wazi kabisa, ili so kwa sababu moja ya faida kubwa ya kuiprogramu akili ya mtoto vizuri akawa mzalendo ni kumwambia thamani ya shujaa wake, kitu ambacho I'm so proud kwamba namzungumzia Nyerere alivyofaulu, na hata nikiwa nadai haki ya taifa letu na mention Nyerere alivyotupambania tuimiliki ardhi yetu. So ni kitu kizuri, kwa sababu kama tutaanza kuwa programu watoto ni namna gani Nyerere alikuwa mtu mzuri kwetu sisi wa Tanzania, kutupigania sisi wa Tanzania tuimiliki hii nchi, watoto watakuwa na start point ya kudai, ya kujua wadai kitu gani, na sio kwa ukimsikiliza, ukimgusa Gen Z anakuambia tunataka uhuru. Uhuru hakuna nini? Uhuru nenda Marekani kaigize picha za ngono. Sasa tunataka sijui freedom sijui nini. Kuna hizo upumbavu tuliojifunza kwenye historia na civics za waliotuandikia wakoloni, ndizo Gen Z walizojazwa huko kichwani mwao. So vitu kama hivyo naona kama vile waziri ameshajua ni vya kufuta kwa kutengeneza mtaala wetu wa historia ya Mtanzania, tujue na mashujaa wetu wa Kitanzania, tujue na vita ya Majimaji ilivyo ni vita muhimu duniani. Mpaka AI zinanifundisha ni namna gani akina Kinjekitile walipambana kuto kumsikiliza Mjerumani. Sijui AI wamepata wapi hizi story. Na hisi ni Watanzania wameziuza. Vitu kama hivyo nahisi waziri ameshavijua na ni vitu vya muhimu sana. Kitu ambacho waziri hajakizungumzia na naamini kilikuwa ni cha muhimu, na kwa sababu mabadiliko ya huu mfumo wa elimu hauanzi kesho wala kesho kutwa, ni 2028. Kwa hiyo ni kama vile tumepewa taarifa. Waziri hajazungumzia elimu ya kilimo. Hii mimi nitaenda hata wizarani, nitaenda kupiga kelele. Nitatafuta hata kipindi nifanye kama podcast na waziri, nimwambie waziri, kilimo ni elimu muhimu sana kwa kila Mtanzania. Yani it must be a compulsory subject, agriculture plus business. Yani haya masomo mawili kabla ya 2028 ni lazima yawe compulsory subject kwa namna dunia inavyoenenda, kwamba mtu analima mboga zake za majani, mtu analima pilipili yake, anataka aiuze. Kwa hiyo kulima ni elimu nyingine, kuuza ni elimu nyingine, masuala ya business. So kwa sababu huko mbeleni tunapigania na sisi wa Tanzania hii nchi yetu ijiswitch kwenye hybrid economy. Hybrid economy kwamba mimi nimelima nyanya zangu, nataka ni partner na JKT aniuzie nyanya zangu, kiasi changu kitakuwa kipi, JKT naye atapata shilingi ngapi? This must be addressed. Hichi lazima nitaenda kwenye Wizara ya Elimu nipige nao story na nitapambana niwezavyo nikutane na waziri wa elimu nimwambie kabisa agriculture must be compulsory. Na ushahidi, mimi nimetoka high school drop out, nimeingia mtaani kuishi, kuisukutua elimu niliyoipata miaka 12 darasani inipe riziki. Kitu nilichokuta mtaani, kwanza nimekuta watu nilioishi nao muda mwingi ni watu ambao hawakupata elimu niliyoipata mimi. Asilimia kubwa ya watu ambao tulikuwa tunazunguka kutafuta riziki huku duniani. Hawa watu nimejifunza kitu kikubwa sana kwa hawa watu. Maisha yanavyowachapa sana, kwa sababu mostly tulikuwa mjini, wanawaza kurudi kijijini wakalime. Lakini kinachowaumiza ni kwamba hawajui wakalime nini kwa sababu hawana elimu ya kilimo. Sitaki kuamini mtu akisoma ndani ya la 5 na la 6 mtu anashindwa kupewa ile basic education, basic agriculture, basic knowledge of agriculture. Sitaki kuamini. Tunaweza tukafanya kanamna elimu ya kilimo ikaanza hata darasa la 5, la 6 mpaka form 4. It must be compulsory subject. Kama ilivyo hisabati ni compulsory, somo la lazima.
Biashara liwe somo la lazima, kilimo kiwe somo la lazima. Haya masomo lazima yawe masomo ya lazima. Kwa dunia inakoelekea, haya masomo yatamsaidia mtu akiingia duniani. Kwa hiyo binafsi, moja ya kitu ambacho sikukifurahia ni hicho cha waziri kutaja somo la kilimo kwamba limerudi. Hili somo ni lazima, narudia tena, ni lazima lirudi shuleni. Kingine waziri alivyozungumzia masuala ya vijana lazima watawanywe sehemu mbalimbali duniani wakatafute elimu, warudi waje watuletee hiyo elimu na wengine tutakaokuwa tumebaki. That's good idea. Mtu ambaye nataka nimjibu ni huyu, sijui ni Msukuma, sijui ni nani huyu jamaa, sijui wa Daily News. Anadai kwa nini Tanzania tusitumie lugha ya Kiingereza kama lugha ya kufundishia ili Watanzania tujue Kiingereza tuweze kupambana katika soko la ajira.
Tatu ni kwenye upande wa lugha. Mheshimiwa Waziri, umesema kwamba serikali itaendelea kufundisha kwa kutumia lugha ya Kiingereza, kwa maana ya kwamba kuanzia Kiswahili, lugha ya Kiingereza na Kiswahili kuanzia darasa la kwanza na kuendelea. Swali langu ni kwamba je, serikali ina mpango gani sasa kuhakikisha kwamba lugha ya Kiingereza inaanza kutumika kufundishia kuanzia shule ya msingi ili kuhakikisha kwamba na sisi Tanzania tunakuwa na uwezo wa kuzungumza Kiingereza kwa umakini ili kuhakikisha kwamba kwa namna moja au nyingine tunapoenda sasa kwenye soko la ajira ambalo tunalenga soko la duniani kwa ujumla, tunaweza kuibuka washindi. Swali langu la mwisho ni kwa upande
Majirani zetu ndio wanajua Kiingereza kuliko sisi. Kimewasaidia nini Wakenya hao? Kwa sababu lazima tuishi kwa mifano. Sisi hatuishi sayari ya Mars au sayari ya Venus, tunaishi sayari ya duniani. Hao Waingereza wenye Kiingereza chao wana maisha gani? Ndugu yangu wewe Daily News, wewe mwandishi wa habari, mimi nawaheshimu sana waandishi wa habari na ninawaogopa kwa sababu you are dangerous people. Kwa watu wasiojua, watu hatari duniani waandishi wa habari. Kwa sababu you are programmed to act in a certain way. Yaani mnafanya kazi kwa kulingana mlivyoandaliwa. Swali lako probably kuna changamoto umezipata katika utafutaji wako wa riziki, alafu ukaona kama vile wageni wanapata zile fursa kwa sababu wanajua Kiingereza kwa mtazamo wako wewe. Lakini nataka nikwambie mwandishi wa habari, tunaangalia mfano wa China. Wachina wametawanywa sehemu mbalimbali duniani kwenda kuitafuta hiyo teknolojia na elimu, alafu wakawarudishia Wachina wenzao kwa lugha yao ya Kichina. Mimi naweza nikabidi deployed labda kwenda Amerika kujifunza kitu fulani kwa sababu Kiingereza nakijua. Nikajifunza kile kitu, nikarudi Tanzania kuja kuwafundisha Wazaramo, Wasukuma ambao Kiingereza kwao is not a big deal. Lakini nikaja na ule uzalendo kwamba okay, nimeshajifunza hichi, ngoja nikawafundishe ndugu zangu wakijue. How good is that? English is not a big deal, bro. Tusidanganyani. Yaani English kwanza lugha nyepesi kuliko zote kujifunza katika uso wa dunia yetu ni Kiingereza. Yaani kama huwezi kupractice kama alivyokuwa anasema waziri kwamba wengine wanashindwa kujifunza kile Kiingereza cha kuzungumza na wako busy na Kiingereza cha kanuni. Siku hizi kuna ma AI, liwashe li AI lako, ongea nalo, you will be practicing English. Simple like that. The simplest language to learn on surface earth right now is English. Ni Waingereza wameamua kuifanya lugha yao iwe hivyo. So rafiki yangu, swali lako somehow, yani sitaki kukudisrespect, lakini swali lako sio zuri. Hatuhitaji Kiingereza, tunahitaji teknolojia. People should be deployed in different countries. Watu wapelekwe nchi mbalimbali, wapelekwe Urusi. Unamchukua mtoto wa darasa la 4, mpeleke huko Urusi akajifunze Kirusi na teknolojia ya Urusi. Akija hapa anatufundisha sisi Wachaga, Wasukuma, wa Ndengereko, wherever, tunajua. Nitakupa mfano halisi. Mimi huwa nakorokocha li kompyuta langu linanisumbua saa nyingine. Kulirekebisha natafuta wataalamu mtandaoni kukuu. Wazungu siwapati, nawapata Wahindi. Wahindi ninawapata hawajui Kiingereza kwa sababu wananielekeza kwa kutumia visual explanation, yani wanaelekeza kwa video huku wanabonyeza wanabonyeza, naangalia wanachokifanya, nakielewa, narudi kwenye kompyuta yangu, nairekebisha kompyuta yangu, maisha yanaenda. Yani tatizo ambalo lingenikosti karibia laki kulipeleka kwa fundi, nalitatua mwenyewe kwa mwalimu ambaye yuko India, ananielekeza visually kwa kutumia video, nikamuelewa. Kumbuka huyu mtu ananielekeza Kiingereza na yeye hajui, ila anajua program za kompyuta, you know I'm talking about. Unaelewa anachokiongea bwana rafiki yangu. Mfano mwingine nataka nikuthibitishie wewe rafiki yangu wa Daily News, sijui Daily News kidogo ndio umenitia hasira mpaka na nikaifanya na hii video. Katika haso zangu za kutafuta maisha nimefanya vibarua vingi sana kwa Wachina. 90% Ya Wachina ambao ni wenye professional zao Kiingereza hawajui. Namaanisha hawa maengineer na hawa wa kuzi assemble hizi semi finished goods ambazo zinatoka kwao. Achana na wale viongozi. Wale viongozi wanajuaga Kiingereza na kuna malawyers pia wanajua Kiingereza na Kiswahili. Sasa hao ma technician wanaotoka China, especially ma engineer, kuna siku tulikuwa tunafanya kazi sehemu, huyo chief contractor wa ule ujenzi, ilikuwa ni ujenzi wa jengo, akatembelewa na client na consultant wa client. Nikiongea hivyo na sijui mnanielewa. Consultant ni kama chawa wa boss ambaye pia ni engineer. Kwa hiyo maengineer kwa maengineer wanakaguana. Huyu consultant alikuwa ni Muhindi. Huyu Muhindi naye hajui Kiswahili, anajua Kiingereza na Kihindi chao. Huyu Mchina ambaye ndio main chief contractor wa ujenzi husika hajui Kiswahili wala Kiingereza, anajua Kichina tu. Sijui unanielewa wewe mwandishi wa habari? Mchina anajua Kichina, Muhindi anajua Kiingereza na Kihindi. Wali communicate vipi hawa watu? Kwa kutumia tape measure. Teknolojia ina lugha yake. Wale wanaosoma biology wanajua biology ina lugha yake, chemistry. So when it's come to technology, my brother, there is terminologies, there is measurements, there is formula. Warusi na Wamarekani wako angani hapo. Ni masuala ya teknolojia. Wana communicate zaidi ki terminology. Sijui ni ndugu yangu wewe mwandishi wa habari, nadhani umejaa zaidi elimu ya kiuandishi wa habari kuliko kujua changamoto ambazo tunazipitia sisi watu wa grassroots level, watu wa huku chini, kwamba we need technology, we need market, we don't need English. English waachie wa Kenya waendelee kuandamana na kuchoma bunge lao na ikulu yao. Tumesikia wameenda kuandamana kwenye ubalozi wa Tanzania. Walikuwa wanataka nini? Wanatupenda sana kuliko tunajipenda wenyewe. Wale wametumwa na wanalipwa hela, nyie hamjui. Nitakuja kuwatengenezea separate video hawa wanaharakati wanaojifanya wanaipenda Tanzania kuliko sisi wa Tanzania tunavyojipenda wenyewe. Dhumuni lao ni lipi? Dhumuni lao kwanza kwa kifupi ni kwamba wanataka Tanzania ifanani kama nchi nyingine za ukanda wetu. Yaani Tanzania ikiwa kama Kongo, Tanzania ikiwa kama Kenya. Kenya wanapigana risasi mpaka juzi kati, sijui juzi jana wanapigana risasi. Hizi, lakini they are still busy kwa yanayotokea Tanzania. So ndugu yangu wa Daily News, sisi tuna kiu ya technology, agriculture and market. We gonna be like China, we gonna control East and Central of Africa. We gonna supply them goods, service and everything in between. Tunahitaji technology na soko, hatuhitaji Kiingereza. Kiingereza ni ongea na ma AI yako, you gonna speak fluently, you gonna speak like America. Whatever accent you wanna learn kwenye ma AI utajifunza. Sisi tunataka technology. Vijana wapelekwe sehemu mbalimbali, vijana wapelekwe Colombia, Brazil, Marekani, China, India, Urusi, wapate maarifa, warudi waturudishie hapa nyumbani. Huo ndio mpango mkakati wetu. Miaka 30, 40 tunakuja kuwa ndio East Africa headquarter of everything. Wakenya wakiwa wanaendelea kupambana na elimu ya democracy na uhuru wa kuandamana. Watanzania, kuna mpango mpya wa elimu. Tuendelee kureview. Kwa mtu ambaye hajamsikiliza waziri aendelee kureview. Group letu likikamilika, tutakuwa tunaongea masuala ya elimu, mustakabali wa taifa letu. Yes, kwa sababu msingi wa taifa ni elimu, mfumo bora wa elimu. Nisiseme tu elimu, kwa sababu mtu ana division 1 ya 3 useless, ajui aifanyie nini. Yeye kafaulu tu kilichoandikwa na mkoloni. Na niwakumbushe serikali, moja ya njia iliyotumika kufacilitate au kusaidia kilichotokea tarehe 29 pia ni mfumo mbovu wa elimu wa kutujaza vitu ambavyo ni vya kusadikika. Serikali yangu inaelewa huu mfumo wa elimu unatuachia kila raia. Alafu kingine nikizungumze pia hapa, nimesikia vibaya sana. Waziri amemsifia sana Mama Samia. Watu mtakao kwenda kusikiliza hiyo hotuba ya waziri, yani sifa nyingi amemwagia rais. Kwa nini? Mfumo wetu wa kiuongozi unampa rais mamlaka ambazo mimi mwenyewe sipendi. Kwa hiyo kila kizuri ni rais, kila kizuri ni rais. Maanake nini? Toa rais, weka kwenye mabano mkoloni, kwa sababu mfumo wa kiuendeshaji wa nchi yetu bado ni wa mkoloni. Tunataka tutoke kwenye huu mfumo kwamba kila kilicho bora kinachofanywa katika nchi hii kinafanywa na mtu mmoja. Maanake kumbe kama walimwengu wakiona kuna maendeleo yatakuja Tanzania kupitia kwa mtu mmoja, wanaweza wakamtumia yule mtu ku divert dira yetu ya maendeleo. Hicho lazima tukijue, kwa sababu walimwengu hatupendi taifa lolote liendelee pasipo kulimiliki sisi.
Lazima mjue hicho kitu. China imeendelea ile pale, ni mgomvi wa Marekani. Wewe unafikiri kuna mtu anapenda uendelee? Kwa hiyo Watanzania mpitie hiyo hotuba ya waziri, group likikamilika, to be honest, group litakamilika mwakani. Tutadiscuss masuala ya elimu zaidi, na mimi nataka niwe balozi wa elimu katika nchi hii. Sio elimu ya kupata division 1 ya 7, sijui division 1 ya 3, alafu you cannot convert your division 1 into something useful for your life. No, we need the use. Tunaishi katika dunia nyepesi. Kwa hiyo tunahitaji elimu, practical education. Nitumie hilo neno, nadhani kidogo mnaelewa. Elimu ya kutumika. Nimemaliza la sita kama mwalimu anavyosema kuna elimu, no, nimemaliza darasa la 10, naweza nikatumia elimu yangu ya darasa la 10 kunipa ugali kwa kujiadjust, kwa kujiassimilate na dunia inavyotaka. Kwa kutumia ile elimu ya darasa la 10 nikapata ugali. So we gonna discuss stuff like the education na mustakabali wa nchi yetu, kumiliki rasilimali zetu, sio aliens wanakuja Tanzania tu kusindika maziwa, kututengenezea chili sauce. Waziri, nimekuelewa sana, big up, lakini mimi nitafanya taratibu zangu, tufanye ka podcast, nikupe na mimi my experience as high school dropout, nilichokikuta duniani, na je, elimu yangu mpaka darasa la 12 ilinisaidiaje na changamoto nilizozipata, na turekebishe wapi ili Watanzania wapate elimu sahihi. I am sure I can provide the best solution as a person who is dropout from high school, alafu nikaingia duniani nikaitumia kile nilichokipata from high school kujiassimilate na dunia inavyotaka na kupata riziki. Tanzania, tuelimike, tusiwe wasomi.